Zoezi la ugawaji wa baiskeli lililoratibiwa na kitengo cha ustawi wa jamii hapa wilayani Kyela kupitia halmashauri ya wilaya. Na hapa kama anavyoeleza afisa ustawi wa jamii Michael Kidago, pia akiwepo mwakilishi wa mkurugenzi Mr. Mwangunguru pamoja na mwenyekiti wa halmashauri Katule Kingamkono ambaye yeye ndiye aliyekabidhi baiskeli hizi kwa walemavu kupitia chama cha walemavu wilaya ya Kyela, ambapo walikuwa na haya ya kuzungumza katika makabidhiano, na pia wao kwa upande wao wakishukuru halmashauri ya wilaya ya Kyela kwa hiki walichokiwazia kwa upande wao. Ungana nami Gerald Mwamwaja katika ripoti hii kutoka hapa wilayani Kyela.
Wa zoezi la ugawaji wa vifaa mwendo kwa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, zoezi hili ni utekelezaji wa kibajeti kwa kitengo cha ustawi wa jamii chini ya idara ya huduma ya afya, ustawi wa jamii na lishe, ambapo kimsingi tunatekeleza afua hii ya kutoa vifaa mwendo kwa watu wenye ulemavu especially wale wasiojiweza, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa huduma za uboreshaji kwa makundi haya kutoka katika mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kyela. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka huu tumeweza kuwasaidia walemavu watatu ambao kimsingi upatikanaji wao ulitegemea na mahitaji yao, kwa maana ya kwa kushirikisha chama cha watu wenye ulemavu katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kyela. Wao kwa kushirikiana na viongozi wetu wa serikali za mtaa na vijiji ndio walishiriki kuchambua. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikukaribishe kwa ajili ya utekelezaji wa zoezi.
Ni kuwashukuru tu kwanza wananchi wote wa wilaya ya Kyela kwa kuwa na uwezo wa kutoa kodi na kuifanya halmashauri kuwa na kipato kizuri na kufika mahali sasa na kurudisha fadhila kwa wananchi wake. Hii ni moja kati ya fedha ambazo ni za kodi ya wananchi zinarudi kwenda kusaidia makundi maalum. Nisio na mengi zaidi, nimkaribishe Mheshimiwa Mwenyekiti aweze kukaribisha kukabidhi baiskeli hizi na kusema neno. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri.
Kwa niaba ya halmashauri ya Kyela nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye leo ametupa afya na uzima tumeonana leo hapa. Ndugu zangu wana Kyela, ndugu zangu wa viongozi wa CHAWATA, leo kupitia mapato yetu ya ndani ambayo ni asilimia 442, lakini katika maelekezo mbalimbali ya viongozi mbalimbali akiwepo Mheshimiwa Rais, naomba tumpigie makofi mengi mama yetu ambaye ameendelea kutambua umuhimu wa kuendelea sisi vijana wake na wasaidizi kuwasaidia makundi maalum, leo akiweko wenye ulemavu wa viungo ambao nafikiri leo ndio tukio lililotuleta hapa. Lakini fedha hizi kama walivyosema waliotangulia zimetokana na mapato yetu ya ndani. Kwa hiyo tuna kila sababu kwanza kumshukuru mkurugenzi na wataalamu wake wote wakiweko watendaji wa kata na vijiji na timu zote ambazo zimehusika katika ukusanyaji wa mapato. Lakini jambo la pili ni utumie nafasi hii kuwapongeza sana waheshimiwa madiwani ambao hawa ndio waliopewa dhamana ya kusimamia leo mpaka jambo hili tunalifanya kwa maelekezo mbalimbali walioyatoa. Lakini kipekee pia nimshukuru sana Mheshimiwa DC, Mheshimiwa mbunge, na hii ni utekelezaji wa ilani uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ambao ni mwaka 20 mpaka 25. Kwa hiyo mimi niombe tu leo nisiseme mengi, lakini niwapongeze sana wamama na miongoni mwa wenzetu mmoja ambaye niambiwa na yuko njiani, ambao nadhani mzee wetu amemwakilisha, kwamba leo wamepata baiskeli hizi. Naomba tuwapigie makofi. Tulitamani sana tuwape wengi, lakini kwa sababu tunakwenda na mfumo kadri vile tunavyopata fedha, lakini tuwaahidi kadri vile ambavyo Mwenyezi Mungu ataendelea kujalia kwenye bajeti zetu zinazoendelea. Leo tumeweza kugawa baiskeli tatu. Kwetu sisi ni kama ni dira, na nafikiri hata viongozi wa CHAWATA ni kwa mara kwanza na ni kitu hakijawahi tokea. Kwa hiyo niseme tu na naomba niseme haya nitakayosema kwamba tunakwenda na tuna vitu ambavyo tumejaribu kujifunza kwamba kumbe tuna haja kwa bajeti zinazoendelea, sio kwa kusubiri mpaka hizi asilimia.
Na kutenga bajeti kabisa ikawa ni sehemu ya namna ya kufanya jambo hili likae vizuri. Lakini ambacho pia nitazidi kukuahidini viongozi wangu wa chama, ili pia kuendelea kuwafikia, naamini wilaya ya Kyela ni kubwa na jiografia yake ni kubwa. Wacha turudi ofisini tukajifungie, tukashauriane na wenzetu, tuone namna gani na nyinyi viongozi wa wilaya hata mkipata kibajaji kimoja si mbaya sana. Tuliwahi sema huko nyuma, lakini hata leo viongozi wangu nimewaambia. Sasa hivi turudi kama halmashauri. Kipindi kile tulitaka kutumia mfumo wa wadau, ngoja tuone, tafuta approach nzuri, tuone itakavyokuwa, na tuwaahidi tu kwamba jambo hili litakaa vizuri. Lakini pia kwa hizi baiskeli tuahidi kwamba tutaendelea kuzifanya kadri vile ambavyo tutajipanga.
Kwa jina naitwa Regina Isumo Shaji. Nashukuru sana kwa kutuangalia si wahitaji tusiojiweza. Tunahangaika kutambaa tambaa chini, magoti yanauma, lakini nyie mkaona kwamba tuwasaidie wahitaji hawa, tuwape chombo ambacho kitawasaidia kutembelea. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Sisi hatuna cha kuwalipa, ila Mungu tu atakayewalipa. Mkurugenzi, mwenyekiti, wote vyote, Mungu awatie nguvu, aweke mikononi mwake. Sina neno.
Donald Masaso, mimi namshukuru mwenyekiti wangu wa halmashauri kwa kazi ambayo umeifanya ndani ya jamii ya watu wenye ulemavu Kyela, sababu wengine hapa tulishindwa hata kwenda sokoni. Saizi na mimi nitajidai kama nipo kwenye wilaya yangu ambayo inanijali mpaka saizi natembea naenda sokoni na mimi nawaona hata wenzangu nitaenda kwenye makundi, maanake niko nashinda ndani tu, niko nashinda nyumbani tu kila wakati. Lakini kwa saizi naishukuru sana halmashauri, Mungu awabariki sana kwa kazi ambayo mmeifanya kutuona jamii ya watu wenye ulemavu. Asante sana.
Sifiwe.
Amen.
Maana hatukutegemea, Mungu ndio tunamshukuru. Ataongea na nyie, sisi hatuna la kuongea, yeye ndo ataongea na nyie. Nashindwa hata la kuongea mbele yenu. Mubarikiwe sana, mubarikiwe sana.